Hakuna kazi ambayo unaweza ukapewa mshahara wa kutosheleza mahitaji yako. Hii kauli ya kwamba mshahara hautoshi, mshahara hautoshi, mshahara hautoshi ilianza toka mababu, wakaingia mababa zetu, na sasa tuko sisi wenyewe, bado mshahara hautoshi. Kazi ya mwajiri ni kuangalia ile kazi anayokupa, akikulipa kiasi fulani, ana uwezo wa kuendesha biashara yake au kazi yake au taasisi yake. Kwa hiyo chanzo kimoja cha mapato ni chanzo cha kuanza kulalamika kwa mfanyakazi. Kumbe tunakuhimiza ni vizuri uwe na vyanzo vingi vya mapato ili viweze kukuletea mahitaji yako katika shughuli zako za kila siku. Kwa mfano tunasema kwamba leo hii kwa mfugaji wa kuku, mfugaji wa kuku ambaye anayefuga ana faida. Mfano leo hii tunafuga lakini hatununui mbolea. Mbolea tunayenunua labda ni ya ziada, lakini mahindi yako hivi, hatujaweka mbolea ya kizungu hata kidogo. Tunachojikita ni samadi ya kuku ambayo ni mifugo yetu. Sasa hichi pamoja na kufanya kazi nyingine ni chanzo kingine cha kukuletea mapato. Lakini pili, tunakuja katika masuala ya ujenzi, mfano wa wafugaji wa kuku. Wengi wanalalamika kuhusu ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku ambao kimsingi ni ufugaji ambao una uwezo wa kumtoa mtu katika kiuchumi. Sogea kidogo. Sasa tunapoongelea nini? Tunapoongelea swala la ujasiriamali na vyanzo vingi vya kubuni vyanzo vingi vya kukuletea mapato ni chanzo kimoja kikubwa cha kuweza kutolalamika. Sasa inawezekana wewe unafanya kazi ya kukuletea mapato, unafanya kazi ya kukuletea vitega uchumi. Una njia ipi ya kuongeza kipato ili hicho unachokipata basi kisaidiane na kingine kwa ajili ya kukuletea kipato? Sasa sisi tunahamasisha watu wafuge kuku, wafuge bata, wafuge mifugo ya aina mbalimbali ili yaweze kukuletea mapato. Na unaweza kaona leo hii tuna samadi yetu sisi hapa. Hii ni samadi, ni samadi ambayo tunaongeza katika kilimo chetu cha mifugo. Kwa ni chanzo kingine na ni faida nyingine ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tunaweza kusema ni chanzo kingine cha kutuletea sisi kipato, kwa sababu tutaitoa hii samadi, tutaingiza shambani, tutapata kidogo, maisha yataendelea. Sasa ukitegemea chanzo kimoja ni chanzo cha kulalamika kwamba mshahara hautoshi, mshahara hautoshi. Lakini kingine tunachoongelea ni swala letu hili la ufugaji. Hapo tumeshaingia chanzo kingine cha mapato. Chanzo kingine cha mapato ni hichi ambacho tunachoongea. Tunaongelea mfugaji yule ambaye kimsingi ukiwa na vyanzo vingi vya mapato ni chanzo kikubwa sana cha wewe kuweza kupiga hatua ya maendeleo. Hawa kuku baada ya miezi 6 watakuwa wale. Sasa hichi ni chanzo kingine cha mtu kuleta mapato. Hawa ndio wameleta hawa, hawa ndio wameleta hawa. Sasa ukiwa na chanzo kama ufugaji wa kuku, tunaamini kabisa kwamba inaweza ikaongeza Chanzo kingine cha mapato. Na ni kwa nini tunakuhimiza ufuge kuku? Tunakuhimiza ufuge kuku kwa sababu kubwa moja. Sababu ya kwanza ya ufugaji na maana wa kuku, na ili uwe mfugaji wa kuku, ni kwamba kwanza una uwezo wa kufanya kazi nyingine tofauti na kazi hii ya ufugaji wa kuku. Unaweza kufanya kazi nyingine na ikakuongezea wewe kipato. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, utakuwa na uwezo wa kuongeza uzalishaji wa chakula chako cha mifugo. Kwa mfano sisi tunatoa hapa, tunaleta hapa na tunaongeza vyanzo vingi vya mapato. Lakini kingine ni kwamba tuna uhakika wa baadaye kujikimu kiuchumi. Na wengi wanalalamika kuhusu ufugaji wa kuku na wanalalamika kuhusu chanzo cha kupata hasara kwenye kuku, lakini yale maelekezo tunayowaambia, kama wakiwa care, ninaamini wanaweza wakawa wafugaji wazuri wa kuku. Sisi tunafuga na tunahimiza, ili uwe mfugaji mzuri lazima uangalie vile vyanzo na kanuni muhimu za ufugaji wa kuku. Sasa tunataka kuanzisha darasa 2026, darasa la wafugaji wa kuku kibiashara ambao wanahitaji kufuga kibiashara. Na tulisema mfugaji mzuri lazima ajifunze utunzaji wa vifaranga vya kuku. Na ili uwe mtunzaji mzuri wa vifaranga vya kuku lazima ujue kanuni ya vifaranga vya kuku. Hivi hapa. Hivi hapa. Kwanza lazima uhakikishe banda lao la kuvikuzia ule siku moja mpaka mwezi mmoja liwe katika mazingira gani. Hili ni la kwanza. Lakini la pili, lazima ujue joto ya ufugaji wa kuku. Unaweza kuona hapa vifaranga jinsi ambavyo vinavyoendelea. Hivi viko zaidi ya tunakaribia zaidi ya 200 na kitu. Vimefika hapa kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunafata kanuni nzuri za ufugaji wa kuku. Sasa ukiwa na vyanzo vingi vina uwezo wa kupunguza changamoto ya maisha. Kwa hiyo somo letu la leo linatuambia kwamba mababu zetu walilalamika kuhusu mshahara na mababa zetu wakalalamika kuhusu mshahara. Kizazi hichi nitakiwa kije na ufumbuzi wa jinsi ya kujikimu kimaisha. Kizazi hichi kinatakiwa kije na mbinu mkakati si walizotumia mababu zetu. Lazima tukubali kwamba kuna mambo mengine walipatia na kuna mambo mengine tunatakiwa na sisi tuyarekebishe ili tuweze kuwa na uwezo wa kupambana na hali ngumu ya maisha. Sasa somo letu la leo ni tusitegemee chanzo kimoja cha kutuletea mapato. Tutegemee vyanzo vingi vya kutuletea mapato ili tujikimu kimaisha na tutoke katika kulalamika, tuingie katika kutatua matatizo yanayotukabili katika maisha. Asante sana. Siku ya leo nimeona niwaletee somo hili ambayo ninaamini ukilifuatilia linaweza kukubadilisha wewe pia na mimi. Asante sana, Mungu akubariki sana. See you baadaye.